Mkihangaika katika hospitali za umma chini ya mpango mpya wa SHA, tumesikia kilio chenu na wiki hii tunaahidi huduma bora. Hayo sio maneno yangu mtazamaji, bali ya serikali kwa washika dau na watoaji wa huduma za afya leo baada ya kwanza ya bima ya afya ya SHA iliyogubikwa na mahangaiko kwa Wakenya. Anaarifu mwanahabari wetu Lois Wangui.
Kulingana na takwimu za serikali, kufikia sasa Wakenya takriban milioni 12 wamejisajili katika bima ya kitaifa ya afya nchini ya mamlaka ya SHA. Serikali ikikiri matatizo ambayo baadhi ya Wakenya wamekumbana nayo wakisaka huduma za afya, kikuu zaidi ikiwa ni majina yao kutopatikana katika sajili ya SHA na kuwafanya wao kuingia mfukoni kugharamia tiba iliyofaa kuwa bila malipo. Sasa serikali inasema waliotumia hela zao kufuatia hilo watalipwa.
All patients who have paid out of pocket, reach out to us and we will do the same for them. All the patients who have paid out of pocket.
Aidha, serikali imeongeza kuwa sasa wako sambamba na wamiliki wa vituo vya afya vya kibinafsi vinavyojumlisha hospitali zinazomilikiwa na mashirika ya kidini. Hapa serikali ikitangaza kuwa itazilipa hospitali za kibinafsi fedha zote wanazodai serikali chini ya bima ya kitaifa ya afya ya hapo awali NHIF.
In terms of your claims, that number one, the SHA portal for claiming should be up and running within the next 24 hours. So you should be able to claim through the SHA portal within the next 24 hours.
Kufikia sasa serikali imetangaza kuwa hospitali zote za umma nchini kuanzia daraja la pili hadi la sita zimeorodheshwa katika kutoa huduma za afya chini ya mpango wa SHA, huku hospitali za kibinafsi pamoja na zile zinazomilikiwa na mashirika ya kidini 1442 zikiwa tayari kutoa huduma za afya chini ya mpango wa SHA. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka pindi hospitali binafsi zitakapoanza kushiriki katika kuwasajili Wakenya.
We are also going to support them in terms of our ICT, and we are combining the ICT from the private sector and the ICT from the county government and the national government to support the system.
Ili kuhakikisha wiki ijayo maswala ya SHA yatakuwa mwafaka kwa wananchi, serikali inasema imeweka nambari ambayo unaweza kupiga simu bila kutumia hela zako, vilevile dawati la kushughulikia malalamishi ya Wakenya. Baada ya hapo, wafanyikazi zaidi ili kuhakikisha Wakenya wanapotafuta huduma za afya chini ya SHA wanafanya hilo bila matatizo yoyote. Lois Wangui, NTV.